Sema Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi ni wangapi hao? Ni watatu.
Mmoja.
Sikuna na Rais wa Jamhuri ya sikiliza, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wangapi hao?
Mmoja huyo.
Sikuna na kuna rais na mwenyekiti, si wawili hao? Kwa sio kila na ina maana wawili, no. Bwana Yesu Kristo na asifiwe.
Amen.
Kwa unaposema mkana yeye aliye Mola na Bwana wetu Yesu Kristo, haina maana ni wawili, ni huyo huyo aliye Bwana na ni Mola. Haleluya.
Amen.
Tutakuja kuangalia kwa nini anaitwa Bwana, kwa nini anaitwa Mola. Tuangalia kila neno lina maana yake, lakini ilikuwa na maana ya yule yule mmoja. Kwa hivyo hawa ni Biblia ilishatuonya, na haya maandiko yaliyopo ndani ya Biblia hayakuletwa kwa mawazo ya binadamu, hayakuandikwa na akili ya mtu, bali walioandikwa waliongozwa na Mungu mwenyewe. Petro wa kwanza 1:20.
Petro wa kwanza 1:20.
1:20.
Nitasoma katika jina la Yesu Kristo.
Tuone maandiko yanasema nini.
Inasema hivi 1:20. Petro wa kwanza 1:22 au 20.
Anza 20.
Haya. Naye amejulikana kweli tangu zamani kabla haijawekwa misingi ya dunia, lakini amefunuliwa mwisho.
Unabii au fasiri kama mtu apendavyo.
Aha. Inakuwa ni hivi. Mkisha inasema kwa kuwa bali labda Petro wa pili hiyo.
Nenda wa pili 1:20.
Petro wa pili, mtumishi wa Mungu.
1:20.
Petro wa pili 1:20.
Naweka msingi wa maandiko, alafu naingia sasa kuangalia historia ya upinzani wa uungu wa Yesu. Hao wanaopinga Tanzania Yesu sio Mungu, wameanza wao au wanaiga? Na Biblia imewaita wanaopiga sio Mungu, Biblia imesema ni makafiri, ni makafiruni waliojiingiza kwa siri ndani ya kanisa wakavaa mavazi ya kondoo, kumbe ndani ni mbwa mwitu wakali.
Na nimepata mwalimu.
Soma
Mkijua neno hili,
hiyo, ni Petro wa pili 1:20.
mkijua neno hili kwanza ya kwamba hakuna unabii katika maandiko upatao kutafsiriwa kama apendavyo mtu fulani tu, maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu, bali wanadamu walinena yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu.
Neno gani? Ndio, ndio, aha, ndio, aha, ndio, ndio, Asante. Maandiko yanatueleza wazi chini ya Petro mtume anasema maandiko yote yaliyo ndani ya Biblia yaliandikwa chini ya uongozi wa Roho Mtakatifu. Kwa hivyo hayawezi kufasiriwa kwa jinsi mtu anavyoamka na ajisikia, anafasiri apendavyo yeye mwenyewe. Ni lazima aongozwe na huyu aliyewatumia kina Petro kuiandika, ambaye ni Roho Mtakatifu, na Roho Mtakatifu hawezi kujipinga hata siku moja. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo huo ni msingi wa maandiko yanayotuonya dhidi ya walimu wa uongo, na ya kwamba maandiko haya yameandikwa na Roho Mtakatifu kupitia watumishi aliyowachagua. Hata ile Timotheo wa pili 3:16 inaelezea jinsi gani maandiko yalivyoandikwa na Roho wa Mungu. Kwa hiyo tunaingia sasa kuangalia kipengele cha kwanza kwenye somo hili la Yesu ni Mungu ama sio Mungu. Upinzani wa Yesu sio Mungu haukuanza na watu unaowaona leo. Upinzani huu una machimbuko makubwa mawili ambayo tutayaelezea kwa maandiko, na pia tutatoa historia ili utambue habari ya upinzani kwamba Yesu sio Mungu. Na Wakristo wengi hawana elimu ya kutosha kuhusu habari ya Yesu ni Mungu ama sio Mungu. Kwa kumekuwa na changamoto, lakini kupitia mkutano huu utaweza kuelewa vizuri mno kwamba Yesu ni Mungu kabisa. Yesu ni Mungu kabisa. Na baada ya mkutano huu tutafanya maombi baada ya mafundisho haya, na Yesu ambaye ni Mungu atajidhihirisha kwa wanaoumwa na wenye shida mbalimbali. Bwana Yesu Kristo na asifiwe.
Amen.
Walioanza mwanzo kabisa, wapinzani wa kwanza kupinga Yesu sio Mungu, sio hawa mnaowaona Tanzania ambao wanaongea kwamba Yesu sio Mungu. Hawa ni makafiri wanaoendeleza. Wapinzani wa kwanza kabisa walikuwa ni Wayahudi, ndio waliopinga kwamba Yesu sio Mungu. Wakati Yesu yuko duniani kwa jinsi ya mwili, wanamwangalia, wanaishi naye, wanagonga tano na yeye. Hao ndio waliopinga Yesu sio Mungu. Je, ni kweli ndio waanzilishi wa kupinga? Hebu tuangalie maandiko yanathibitisha hilo. Nisomee Yohana sura ya 5 mstari wa 17 hadi wa 18. Wayahudi ndio wa kwanza kupinga habari ya uungu kwamba Yesu sio Mungu. Somee Yohana sura ya 5 mstari wa 17 hadi wa 18.
Nitasoma katika jina la Bwana Yesu Kristo.
Ubarikiwe.
Akawajibu, baba yangu anatenda kazi.
Yaani pasome vizuri hapo. Yesu anawajibu Wayahudi walikuwa na mjadala.
Akawajibu, baba yangu anatenda kazi hata sasa,
Hiyo ilikuwa ni siku ya Sabato. Yesu akaja hapo akamponya mtu hapo. Sasa wale washika Sabato wakamjia sana Yesu juu kwamba kwa mujibu wa Sabato, siku ya Sabato hutakiwi kufanya kazi yoyote. Sasa Yesu umeharibu mambo, umevunja Sabato. Leo inatakiwa ni kupumzika tu. Yesu anawajibu sasa wale watu.
nami natenda kazi.
Rudia hapo.
Akawajibu, baba yangu anatenda kazi hata sasa,
Yesu akawajibu, Baba yangu anatenda kazi hata sasa
nami natenda kazi.
na mimi natenda kazi.
Basi kwa sababu hiyo Wayahudi walizidi kutaka kumuua,
Ndio Wayahudi wakakasirishwa Yesu aliposema Baba yangu anatenda kazi, na huyu baba atakuja kumwangalia ni nani? Baba yangu anatenda kazi. Wakakasirika wakataka kumuua.
kwa kuwa hakuivunja Sabato tu,
Kwa kuwa Yesu hakuivunja Sabato tu,
bali pamoja na hayo
pamoja na kuvunja Sabato.
alimwita Mungu baba yake, akijifanya sawa na Mungu.
Naona maneno haya. Wayahudi wakachukua mawe, tunakuua. Endelea.
Basi Yesu akajibu akawaambia,
Walipoinua mawe kutaka kumuua Yesu, Yesu ikabidi waulize wale watu, kulikoni?
amini amini nawaambia, mwana hawezi kutenda neno mwenyewe, ila lile ambalo amuona Baba analitenda.
Ndio. Ndio. Baadaye tafanua huyu baba aliyekuwa anamsema Yesu ni nani? Baba huyu ni nani? Baba huyu mbona kama kuna wawili hapa, kama kuna Yesu na baba. Tutaeleza vizuri baadaye.
Kwa maana yote atendayo yeye ndiyo ayatendayo mwana vile vile.
Aha. Ndio.
Kwa kuwa Baba ampenda mwana, naye humwonyesha yote atendayo mwenyewe, hata kazi kubwa zaidi.
Ndio. Na inatosha. Sasa Yesu, wapinzani wa kwanza ni Wayahudi, wanataka kumuua Yesu kwa kuwa amesema mimi ni mwana wa Mungu, na tutaangalia kauli hii ya Yesu kuitwa mwana wa Mungu ina maana gani? Yesu kwa nini anasema Baba? Kwenye kipengele cha kauli ambazo wanazitumia wapinzani wa uungu wa Yesu tutachambua kwa uzuri kuhusu habari ya Baba. Hata ukisoma, hebu nisomee kwa mfano Yohana 8 hapo 19.
Yohana 8, nitasoma katika jina la Bwana.
19. Nisomee Yohana 8:19.
Inasema hivi, Yohana 8:19.
Ndio.
Basi wakamwambia, yuko wapi Baba?
Soma vizuri hapo.
Inasema hivi, basi wakamwambia, yuko wapi baba yako?
Wakaambiaje? Hao ni Wayahudi. Huyu unasema Baba amenituma, Baba yuko na mimi, Baba ni mkuu kuliko mimi, Baba yangu, Baba yangu. Sasa unapoongea kana kwamba yuko karibu karibu, hebu tuonyeshe huyo baba yako.
Yesu akajibu, mimi hamnijui.
Yesu anawajibu kwa madaha. Hebu jiulize swali Mkristo. Yesu yuko pale, wameishi naye, amekulia ile mitaa, anawaambia mimi hamnijui.
Yesu akajibu, mimi hamnijui, wala baba yangu hamumjui.
Unaona maneno hayo? Yaani jiulize maswali, amekulia pale, wamecheza naye kwa jinsi ya pili. Ile majibu ya Yesu anawaambia mimi hamnijui wala baba yangu hamumjui. Tutakuja kueleza vizuri kwenye kipengele cha hoja ambazo Wanazitumia. Huyu Baba ni nani ambaye Yesu alimwongea mara nyingi sana? Baba, Baba, Baba. Tutaeleza ni mwingine au ni Yesu mwenyewe, tutaeleza. Na pia hili jambo litakuja kufafanuliwa zaidi na kuelezwa vizuri zaidi na mtumishi wa Mungu Zebedayo Mangunda atakapokuja kupeleka somo la Utatu Mtakatifu, atadadavua kwa kina habari ya Baba, Mwana na Roho. Mimi nasimama upande wa nafsi moja ya Mwana kwa maana ya Yesu. Bwana Yesu na asifiwe sana. Hebu nisomee andiko lingine, Yohana 10:30 hadi 39.
10,
Kumbuka tupo kipengele cha wapinzani wa uungu wa Yesu. Wa kwanza ni Wayahudi wenyewe, na maandiko yanathibitisha kwamba hao ndio wa kwanza. Andiko la pili nisomee
Yohana 10 mstari wa 30.
hadi 39.
Mimi na Baba tu moja.
Umeona Yesu anawaambia mimi na Baba tu moja. Sasa unaposoma kwenye Biblia ya Kiingereza imeeleza vizuri sana habari hiyo. Twende.
Basi Wayahudi wakaokota mawe tena hili wampige.
Ndio.
Yesu akawajibu,
Wayahudi waliposikia anawaambia mimi na Baba tu moja, Wayahudi wakaokota mawe ili wampige Yesu. Kama kaida yao ni watu wa mawe mawe tu.
Yesu akawajibu, kazi njema nyingi nionyeshazo zitokazo kwa Baba, kwa ajili ya kazi hipi katika hizo mnanipiga kwa mawe?
Akawajibu nini? Ndio. Ndio. Ndio.
Wayahudi wakamjibu, kwa ajili ya kazi njema hatukupigi kwa mawe, bali kwa kukufuru,
Wakamjibuje? Ndio. Bali kwa kukufuru.
na kwa sababu wewe uliye mwanadamu
Ndio. Unaona maneno hayo? Wewe uliye mwanadamu
wajifanya mwenyewe huu Mungu.
nini? Unaona maneno hayo? Wayahudi waliokuwa nao walishaelewa. Wanasema Yesu tunakupiga mawe tunakuua. Wewe uliye mwanadamu wajifanya huu Mungu. Kwa wapinzani wa Yesu sio Mungu, kwamba ni mwanadamu tu. Unaposikia watu wanasema Yesu mwanadamu sio Mungu, walioanza hiyo kauli ni Wayahudi. Kwa nini? Alipowatajia kwenye 10:30, hebu irudie 10:30.
10:30 inasema hivi, 10:30, mimi na Baba tu umoja.
Ndio. Kwenye Yohana Yesu anawaambia mimi na Baba tu umoja. Sasa unapoisoma kwenye Kiingereza imeeleza vizuri sana. Inasema I and the Father are one. I and the Father are one. Yaani mimi na Baba ni kimoja. Basi mwekaje lugha nzuri hapa. Tutaangalia vizuri baadaye neno la Kigiriki homoousios, homoousios, homoousios. Taangalia kwenye kipengele cha pili hapa. Mimi na Baba ni kimoja, ni kitu kimoja, huwezi kutenganisha. Wayahudi wakataka muue Yesu kwa sababu amesema mimi na Baba ni kitu kimoja. Nimekuambia baadaye utachimbua kwa undani habari ya Baba hii ambayo iliwavuruga Wayahudi na hata wanafunzi wa Yesu. Iliwavuruga. Hata ukisoma ile ni Mathayo kama sikosei 11 ile 29 anapoambia kwamba mwana ambaye Yesu mwana ampenda umfunulia. Sasa tumeona kipengele cha kwanza kwamba waliopinga Yesu sio Mungu ni Wayahudi. Kwa hiyo wanaoendelea kupinga sio Mungu leo wanafundisha mishipa shingo na watoka, wanaendeleza tabia ya makafiri wenzao wale waliopinga. Ni Biblia jamani, tumesoma Yohana Yuda 1:4 imesema hivi, wanaopinga wanaosema sio Mungu ni makafiri. Kwa hiyo unaona mtu anasema Yesu sio Mungu, usipate shida, jua ni kafiri tu, akiendeleza kazi ile ya kafiri ya wapinzani wa mwanzo waliopinga uungu wa Yesu. Kipengele kinachofuata, habari ya Yesu ni Mungu katika historia ya upinzani wa Yesu sio Mungu, namba moja ni Wayahudi, namba mbili